Okay, bwana, mambo vipi? I'm go by the name of the baddest boy in town, the most hottest guy in Africa, Latino Mafia Mtumbadi. Lakini nikukumbushe kwamba siku ya leo tumetembelea studio za GUVE Record maeneo ya Kibaha huku, maeneo maili moja, simu fulani hivi panaitwa Mweza. Pako shwari kabisa, kama wewe ni msanii nikukaribishe sana. Lakini nisiwe na promo nyingi sana, nikukumbushe kwamba nimekuja kufanya interview na moja kati ya maproducer wakali pamoja na msanii, yani namaanisha kwamba yeye ni producer alafu tena yeye pia ni msanii, lakini atatuambia ni namna gani anaweza kumanage vitu viwili kwa pamoja na akaweza kufanikiwa. E bwana MOVER, mambo vipi?
Fresh ni aje mzee?
Sana za kwako mzee,
Fresh kabisa ise.
uko freshi?
Mungu anasaidia.
Okay, bwana MOVER, mimi nakufahamu vizuri sana, tumetoka mbali katika industry muziki Bongo Flava, lakini kwa mtu anayetazama sasa hivi video anaweza kuwa hakujui. Hebu jieleze wewe ni nani na una mchango gani katika tasnia ya muziki Bongo Flava?
Mi naitwa MOVER, ni music production producer. Ya, nafanya kazi GUVE Records. Ya.
Okay, hivi ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukajikita kwenye masuala ya production ya mziki, wakati tunaona maproducer kibao katika tasnia ya mziki wanalalamika sana, hawapati heshima yao kama wanavyostahili kupata kama watu wengine, kwa sababu wanasema kwamba wasanii wana mchango mkubwa, lakini wao wana mchango mkubwa sana katika kukuza mziki wa Bongo Flava. Wewe kwa upande wako, kwa nini umejikita huko na sio kwenye kuimba?
Kwanza unajua katika watu ambao wanafanya kazi kubwa ni ma producer wa kuheshimiwa sana. Na kitu ambacho kimenifanya mimi niingie kwenye industry ya mziki sana sana kwenye production, nimekaa nimesikiliza, nilikuwa mimi ni mpenzi sana wa muziki. Nimesikiliza mziki, nimesikiliza tangu nikiwa mdogo, nimeona kuna vitu vinafanyika, alafu kwa ubunifu ambao nao naweza nikafanya vitu vikawa tofauti ambavyo havijafanyika, sio hapa kwetu wala sio nje. Kwa kuna vitu nataka nivifanye watu washangae kutokana na mimi. Yeah.
Okay, na ukiachilia mbali game ya producer, unajihusisha na ishu gani nyingine tofauti na game ya mziki ambapo wewe ni producer?
Mimi muziki ndo maisha yangu sana sana, labda ni business tu ndogo ndogo ambazo nazifanya, hiyo kusapoti hii talent yangu.
Aya, okay. Katika udogo wetu tulikuwa tunatamani kuwa kama mtu fulani, na wewe katika producer, je, ni nani ambaye anakuvutia unatamani hata siku moja uwe kama yeye au unataka ufanye naye kazi? Tunaanza kwanza na mtu ambaye amekuvutia kuingia katika industry ya producer, alafu pia nitakuuliza pia hapo baadaye ni msanii gani au artist gani, sio Tanzania, sikuweke limit, hata dunia kwa ujumla, unatamani siku moja ufanye naye kazi.
Katika maproducer ambao wamenivutia, wamenifanya na mimi nitamani kuwa producer, Marehemu Roy.
Okay, Roy ndo producer kwanza kuvutia ili uingie katika tasnia ya producer, si ndio?
Yeah. Roy.
Okay, na nitajie sasa kiumbe au binadamu ambaye siku moja unatamani ufanye naye kazi, aidha uwe chini ya record label yake au kama ni msanii unatamani hata siku moja upate nafasi kukaa naye chini ukamsikilizisha baadhi ya midundo yako, nazungumzia baadhi ya midundo yako ili uweze kufanya naye kazi.
Kwa wasanii wapo wengi sana na wish nifanye nao, lakini kama siku moja nitakuja nifanye kazi na chrisbrown, da, ise itakuwa nimetimiza ndoto yangu.
Okay, hiyo ni baadaye sana, lakini natamani kwa sababu umemtaja chrisbrown ndio ni msanii mkubwa worldwide, si ndio? Lakini kuna vijana wadogo wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, anazungumzia ma underground ambao wanakuja kuja wanafanya vizuri sana. Je, unaona ni kijana gani ukikaa naye chini unaona kama producer alikuwa naye amfikishe sehemu ambayo yeye anahitaji kufika, lakini ukasema mimi nikipewa nafasi ya kukaa naye huyo msanii ndani ya siku kadhaa au ndani ya muda kadhaa atafika anapohitaji kufika,
Kwa yani nikizungumzia kwa nyumbani hapa, I say Rich Mavoko.
au sio?
Yeah, Rich Mavoko.
E bwana, turudi katika private yako. Wewe uko yani, status yako iko vipi? Yani inamaanisha umeoa, una watoto au namna gani vipi, ili nijue hapo baadaye kitu gani ambacho kinakufanya au kina changamoto gani unaipata katika ufanyaji kazi wako na familia yako.
Kwa mimi hapa Sijaoa wala sina familia yoyote, yani sina mtoto.
Au sio?
Yeah.
Uko kimeni alone.
Niko man alone.
Kwa hiyo unaweza kukesha hata siku 3 studio kutengeneza midundo tu.
Yeah. Naweza kukaa siku zote studio.
Okay. Bwana MOVER, mimi nimesikia kwamba kuna kazi ambazo umezifanya kubwa kubwa. Hebu nipe kazi kama 5 au ambazo unaona hizi zilikuwa ni kubwa, alafu pia uniambie mpaka sasa hivi umetengeneza midundo mingapi toka uanze kazi ya producer.
Kwanza nimefanya kazi na Jose Mtambo, inaitwa Zamani. Alafu nikafanya kazi na Luten Kalama, inaitwa Hustle. Nimefanya kazi na Big Black wa Solid Ground Family. Nimefanya kazi na Beka Title. Nimefanya kazi na Jozi Mko, nimefanya kazi na watu wengi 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 wakubwa. Yeah.
Aya, okay. Sasa hivi ujue maproducer wengi wana ile tabia ya kuwa chini ya record label fulani, wanamtumia, alafu ikifika kipindi fulani labda producer anajiona mkubwa kuliko ile record label ambayo anaifanyia kazi au sio anaifanyia kazi, anaamua kukosa heshima na kuvunjia heshima na kutoka pale, alafu mbeleni wanakuwa hawapati mafanikio kama walivyokuwa kwenye ile record label au studio. Kwa wewe unawazungumziaje maproducer wa namna hiyo, na wewe una mipango gani mbeleni?
Mipango yangu mimi, yani kwanza kwa maproducer wa design kama hiyo, kwanza mtu mwenyewe anakuwa ajielewi kwanza. Ila ukijua kitu unachotaka au kitu unachofanya, mimi naamini kila kitu utafanya kwa mipangilio. Huwezi kutoka sehemu au huwezi kuacha kazi kama hujapata kazi. Ni lazima upate kazi ndio uache kazi. Kwa hiyo ukiona unaendaenda tu basi hauna malengo. Ila mimi na plani kubwa na malengo makubwa, nifike mbali, sio hapa tu.
Okay, nakuuliza maswali ya mwisho MOVER kutokana na muda. Ni changamoto gani ambayo unapitia katika kazi yako unaona ni kubwa? Kwa sababu nishafanya interview na producer fulani akasema changamoto kubwa ambayo inamfanya yeye inamvunja moyo ni kwamba anarekodi kazi na wasanii, lakini kwenye situation ya kupeleka katika media ngoma zinakuwa hazichezwi, labda mapresenter, ma DJs wanataka rushwa. Na wewe kwa upande wako wewe kama wewe binafsi unaona ni changamoto gani ambayo inafanya mziki ambao unaufanya usifike sehemu ambayo unahitaji kufika, au unaona hii ni changamoto kwa maproducer wote hapa Bongo?
Sio kwa maproducer wote Bongo basi watakuwa na changamoto hiyo, ila changamoto ya nyimbo kuto kupigwa kwenye media ni hasa hasa zipo kwa maproducer underground, kwa sababu kwanza media zina kawaida ya kufanya kitu kinacho kile kufanya kucheza nyimbo za watu wanaofahamika sana. Hiyo ndio inatubana hata sisi watu wa chini huku tushindwe kufika tunapohitaji. Ila naamini kama kukiwa na usawa tunaweza tukafika. Unaweza ukasema nyimbo haijakamilika mixing, lakini ukisikiliza nyimbo unakuta iko sawa, iko mixing iko vizuri, lakini basi tu. Ila ninachoshukuru mimi kwa kazi zangu mimi zinachezwa, ila nimezungumzia tu changamoto za zinazotukuta maproducer underground wengi.
Okay, bwana MOVER, naomba utoe shout out na shukrani zako za mwisho kwa wale, nazungumzia watu katika tasnia ambao wamekuzunguka, either ni wasanii ambao unafanya nao kazi, either ni record label yako, au kama upo kwenye studio, au mashabiki zako kwa ujumla.
Kwanza kabisa nishukuru kwa Mungu aliyekuwa juu, maana yeye ndo kila kitu. Alafu niwashukuru na wazazi, maana bila wao haya yote singefanyika pia. Lakini nimshukuru bro, lakini za mwisho kabisa ziende kwa Uncle Dizzy, maana bila yeye hii professional singekuwa nayo.
Okay, e bwana, tulikuwa naye MOVER, producer mkali kabisa katika maproducer ambao nazungumzia wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki. Nazungumzia upande wa Pwani, Kibaha na Tanzania kwa ujumla. Basi si mwingine wanamuita MOVER katika record label fulani hivi, studio zake zinapatikana maeneo ya Kibaha Pwani, nazungumzia maili moja maeneo ya Muheza, inaitwa GUVE Records. Wewe bwana, ulikuwa nami the baddest boy in town, the most hottest guy in Africa, Latino Mafia Mtumbari. Tukutane tena wakati mwingine. Ciao.